Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi
Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
katika wanadamu
Ndio maana leo unaona hivi wafuasi wa Mungu ni wachache, Waislamu huwa ni wachache tu. Shetani amechukua wafuasi wengi, anaambia wewe, nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, basi
na marafiki wao katika wanadamu
warafiki zao katika wanadamu watasemaje?
watawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao
Watasema nini? Mola wetu. Kina Kanyari hao sasa tulinufaishana sisi na wao.
na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Mmekuja hapa na matuta, tulinufaishana hiyo. Mnakuja na matuta, kioski inawajenga, mnakuwa na nguvu, alafu mnaanza kuita watu wa Mungu rubbish. Hauwezi ukatukana mke wangu. Kwani mke wako ni nani kwa maneno ya Mungu? Hizi ni vitu za watu ambao kwamba walikuwa wananufaishana na majini, ndio maana wataambiwa wana nini? Twende basi, aseme nini?
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Moto ndio makazi yenu, mtakaa humo milele. Hiyo ndio maamuzi ambayo kwamba itaamuliwa kwa kila mtu ambaye kwamba anamfuata shetani na kwa shetani kama huyo shetani. Qur'ani 116 aya yake, twende 114 aya 6.
116 ni shinda mpya hii. 114.
Alafu wewe kuchelewa kurekodi, rekodi mapema, wakati ile namaliza ndio unarekodi, unataka kutuma nusu tu. Twende. Hii nataka irekodiwe full, ndio watu wajue nilikuwa nazungumza nini.
114
116, 106, 114 aya yake ya 6, soma maelezo
minal jinnati wan nas inasema katika lugha ya Kiarabu
kabisa. Inasemaje? Katika lugha ya Kiarabu, kila mtu ambaye ni muovu, anakunywa pombe sana, analewa sana, anavuta bangi sana, ukiona mtu muovu kwa Kiarabu anaitwa nani?
kila mwovu hufaa kuitwa shetani,
Huo ni sheitani kabisa. Twende.
na ni sawa alikuwa katika majini,
Na ni sawa alikuwa katika majini au katika wanadamu, huyo ni shetani tu.
wanadamu.
Sasa je, hao mashetani ili wawe wazuri wale ambao katika wanadamu, kwa sababu wanadamu wengi ni mashetani, wanakunywa pombe, wanafanya nini? Kidume wa kuwasilimisha hao mashetani wa kiwanadamu ni nani? Twende kitabu cha Asili ya Majini, baba, ukurasa wa 20. Mimi nishamaliza kazi.
Inasema
Kuna kidume ambao shetani yoyote, hata kama mtoto wako ni mlevi aje, ama mtoto wako ni mwovu aje, mpeleke msikitini, utaona vile atanyooshwa hivi, atakuwa straight, kwa sababu anapatiwa kalamu Rabbil Alamin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii itamuongoza straight. Ndio maana hakuna, uangalie, ingia kwenye internet alafu uandike my life my journey to Islam, uone wale wanamuziki wakubwa waliokuwa wamepotea, waliposilimu, waliponyoka, wako wazuri. Chezeni Uislamu nyinyi, twende.
ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba wata Adam na Hawa, hata Yesu mwenyewe hakuweza kumwongoza shetani, bali alimwambia nenda nyuma yangu.
Adam na Hawa
Ilikuwa ni kazi ngumu. Adam na Hawa walishindwa. Twende.
hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu.
Ya kufanya nini? Kufanya nini? Kabisa tu peke yake.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
Basi shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini akifika kwa Mtume Muhammad ananyenyekea, anasilimu, anakuwa mpole, kwa sababu hapo hivyo anajua ameshafika kwa kidume, hakuna kuruka. Twende.
akawa Muislamu.
Akawa, twende.
Pia tunaweza kuelewa kwamba
Pia tunaweza kuelewa kwamba safi
baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu.
safi nini? Basi sasa mtu anakuja na kuambia Qur'ani imeteremshwa na jini ama imeteremshwa na shetani.
Muda.
Shetani gani anateremsha wakati yeye mwenyewe akisikia anatulia?
Haya.
Haya, shukrani.
Asante sana mwalimu kwa kufundisha. Sasa ni wakati ama ni kipindi cha mwalimu wa Kikristo, naye dakika zake 15, alafu vyombo kidogo leo viko chini kidogo. Sijaelewa inakuwa namna gani, vyombo viko chini kidogo. Haya, hapo aula kidogo. Haya, asante sana. Na ninaona kuna marafiki zangu wa Kiislamu wako hapa. Tafadhali kama kuna viti mletewe, waletewe Waislamu waweze kukaa. Viti, kuna viti. Wahusika tafadhali viti, kuna marafiki zangu hapa, waletewe viti wakae. Dakika 15 walimu.
Aya, asante sana. Kweli sauti ya leo ni balaa. Kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe. Na Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza mwalimu wa Kiislamu Mimi ninapokuwa nikimsikiliza nikiwa nimekaa pale, nimegundua jambo moja, ameogopa mada. Mada yenyewe ameogopa na akaanza kupita msituni. Lakini kwa sababu amepita msituni, mimi namtoa huko msituni kwenye ameenda kujificha huko. Lakini abarikiwe, maana wakati amemalizia kusema shetani alisilimu pamoja na majini. Kwa hivyo ni Waislamu, shetani Muislamu, majini Waislamu. Hiyo ameweza kumalizia hiyo.
Kabisa.
Lakini kuna kitu ambaye hajaelewa, maana nimemchunguza na nikapata ya kwamba kidogo ana upungufu wa elimu. Akawa akisikia kwamba mtu muovu anaitwa shetani, akafikiria yeye mwenyewe huyo mtu muovu ndiye shetani, lakini hajui ya kwamba shetani akiingia mtu ndiye anakuwa muovu. Mtu hawezi kuwa muovu bila shetani kuwa ndani yake. Hebu nipe 22:3, kitabu kinaitwa Luka. Shetani ndiye huingia mtu, mtu anakuwa muovu. Sasa huyo shetani huingia watu, watu wanakuwa waovu, ni Muislamu. Umemalizia kusema hivi. Anasoma andiko.
Shetani akamwingia Yuda.
Akafanyaje? Unaona, shetani akamwingia nani?
Yuda
Kwa hivyo shetani akiingia mtu, mtu ndiye anakuwa muovu.
mwovu.
Sasa wewe Kasim umekubali shetani ni Muislamu na majini ni Waislamu, ubarikiwe. Ya pili akaja akadai ya kwamba Ibilisi na shetani ni vitu viwili tofauti kwa mdomo wake. Sasa mimi nataka nitoe andiko, shetani na Ibilisi ni kitu moja. 12:9 Ufunuo wa Yohana.
12:9 inasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Hey, akatupwa yule mkubwa aitwaye na nani? Kwa hivyo Ibilisi ndiye nani?
Shetani
Lakini yeye anasema Ibilisi na shetani tofauti.
tofauti.
Elimu kidogo tu. Sasa akaja akadai ya kwamba kuna majini ambao ni Waislamu. Sawa. Sasa tunauliza majini hayo, hao majini ambao ni Waislamu mwisho wao ni wapi? 37:158 Qur'ani.
37.
158 Qur'ani.
Aya 37 158.
Kitabu cha Qur'ani.
Na wamewekwa nasaba baina yake na majini, wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na majini wamekwisha jua hakika wao bila shaka watahudhurishwa motoni kwa ubaya wao na kwa kuwa wao ni viumbe wabaya
Na wamewekwa ndio kuwa nini? Tupe habari na majini. Maliza. Ndio. Kumbe majini ni viumbe nini?
wabaya motoni.
Na wataenda wapi? Lakini Kasim anasema ni Waislamu na wataenda moto.
Waislamu motoni, motoni.
Kwa hivyo Waislamu wataenda wapi? Maana majini ni Waislamu na wataenda motoni. Kwa hivyo Waislamu pamoja na majini motoni. Alafu imedhihirisha wazi Kasim ameingiwa na shetani saa hii. Na ndio nimwambia ameingiwa na shetani, anataka aulize ni nani aliyeumba majini. Mimi nauliza hadithi ya Mtume Muhammad. Mtu akiuliza ni nani aliumba majini, anakuwa ni yeye anauliza ama ni shetani amemwingia? Alulu al-Marjani hadithi ya 82, soma.
Hadithi ya 82 inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema,
Soma. Inasemaje? Mtume wa Allah anasemaje? Ati nini?
shetani anamjia mmoja wenu na kumfanya aanze kuuliza
Hey, anamwingia mmoja wenu. Yaani shetani akiingia Muislamu anaanza kuulizaje?
nani aliyeumba kadha. Oi
Kuja pita hapo kama ya kidume. Sasa kwa hivyo kitu ya kwanza shetani amemwingia Kasim saa hii. Kwa sababu gani? Shetani ni Muislamu, majini ni Waislamu. Na mada ya leo ilikuwa majini ni madugu wa kina nani? Si ndio ilikuwa mada?
kabisa.
Sasa mimi nataka nitoe andiko, majini ni ndugu za Waislamu. Mwalimu wangu 46:29 Qur'an, majini wote ni madugu ya Waislamu.
Naam.
Yaani Muislamu na jini ni mabrothers.
46:29.
Hey, nini?
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kwa hivyo kitabu cha majini kinaitwaje? Tuende chini.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hey, walisema kuambiana, nyamazeni, maliza.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya wakiwaambia, enyi watu wetu, hakika Sikia kitabu
Na ilipokwisha somwa, wakiwaambiaje? Ndio. Soma maandishi yake. Na wale kwenye point tu kurasa unaofuata.
Inasema Mtume akawatayarisha akawaambia,
Inasemaje? Mtume akawatayarisha Waislamu akawaambiaje?
ndugu zenu wa kijini, wa kijini, wa kijini,
Ate ndugu zenu wa nini? Ate ndugu zenu wa nini? Kwa hivyo Waislamu na majini wanaitanaje?
brothers.
Kuja useme majini si ndugu zenu hapa. Ukibada useme ndugu, nyinyi si ndugu ya majini. Tena nyinyi ni ndugu ya shetani. Nyinyi ni ndugu ya shetani. Kwa nini? Asili ya majini ukurasa wa 20.
Inasema
Na ukija mimi nasema nyinyi ni madugu ya shetani kwa hoja. Sikia.
ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Za maliza. Tupe habari.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu akawa. Kwa hivyo shetani ni nani? Wa dini gani?
Muislamu.
Sasa nauliza, sasa shetani na Kasim wanafaa waitaneje? 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema inama mu'minun ikhwa, yani kwa hakika, nimesoma hivyo ndio wapate raha duniani.
Yani kwa hakika
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
nani ni nani na shetani ni wa dini gani? Na Waislamu wote ni.
Muislamu ndugu ya Kasim.
Kwa hivyo shetani ni ndugu ya kuja upinge, kuja useme si hivyo. Sasa Wakristo nao wanaambiwaje kuhusiana na majini? Walawi 17:7 inasemaje?
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Wala nini kwa nani? Kwa hivyo Wakristo wanaambiwa wasitoe sadaka kwa, wamekatazwa kutoa sadaka kwa nini?
Majini,
Kwa majini.
majini.
Sasa Wakristo na majini wanaweza wakakaa nyumba moja, ama Wakristo mahali wako majini hawawezi kaa. Nisaidie 10:20 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Lakini majini msikitini, majini kwa nyumba ya Waislamu, huko ndio wanakaa na kucheza cheza huko. Soma.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Maliza. Tupe habari.
Nami sipendi ninyi
Nanyi sipendi nyinyi
kushirikiana na mashetani, na mashetani.
hata kushirikiana nani? Kwa hivyo Wakristo hawashirikiani na nini? Na majini ni mashetani, tena mashetani wabaya.
Mashetani ni mashetani wabaya.
Sasa Kasim, Wakristo na majini hawawezi kuitana ndugu, hawawezi. Lakini nyinyi na majini munaitana madugu na munaitana madugu mpaka na shetani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani mimi leo nikawa ni Muislamu leo na hama. Na hama. Yaani ni kweli ni moja na shetani. Kasina.
Naam, haiwezekani kabisa.
Inawezekana kitu kama hiyo? Sasa tunauliza majini, nyinyi majini majina yenu ni gani? Mnataka majina gani? Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 30.
Yaani shetani akifunga na mimi nafunga, akiswali mimi naswali.
Hey, hata Waislamu wakienda tu hivi kwa msikiti tu wanaenda Allahu Akbar na shetani huko Allahu Akbar. Hiyo ni nini sasa? Soma hiyo.
Sami Allahu limani hamida, hata shetani sami Allahu limani hamida, siwezi. Inasema mali miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu
Ndio. Majini wanataka majina matukufu.
kama vile Sharif, Sharif, Shekhe, Shekhe,
Kwa hivyo majini wanaitwaje? Tupe habari. Hata wanaitwaje? Kwa hivyo ukienda kutoa jini unauliza wewe jini unaitwaje? Inasemaje?
Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano hayo.
Hey, Ruhani, tupe habari.
Vile vile majini udai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Madina,
Kama kumbe majini yanakaa wapi? Na Waislamu nchi yao inaitwaje?
Madina, Jidda, Makka
Tupe habari. Jida. Kumbe Maka ni mji wa majini, na mji huo wa Maka ni mji mkuu wa Waislamu ambao ni mji wa majini.
wa majini, Waislamu wa majini.
Yaani mimi leo ati saa hii mtu aniambie nikuwe Muislamu. Yaani kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari, ni kama ajali.
Mwalimu, tumalizie.
Na kanzu. Twende chini.
Vile vile majini udai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa.
Hey! Ehe. Tende, harwa na kahawa.
Na mara nyingi hawa hupenda adhana,
Na mara nyingi kumbe majini wanapenda nini?
adhana
Kwa hivyo majini wakisikia adhana wanakimbia wapi?
huko msikitini.
Sasa Kasim, kuja utuambie, majini wakifika msikitini mnakaaga nao aje? Maana wanakujaga wakisikia adhana tu pia msikitini. Mwalimu wangu, sasa tunauliza sasa, Wakristo Wakristo sasa amesema kila kiumbe ahubiriwe.
Naam, Sawa.
Sasa nauliza Biblia, kuna viumbe gani ambao hata wakihubiriwa hawawezi okoka, maana wamehukumiwa? Yuda 1:6.
Yuda 1, Yuda 1:6 inasema hivi.
Hey, soma hiyo inasemaje?
1:6 nimefika.
Hey, na malaika
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
wasioilinda enzi yao wenyewe.
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora.
Maliza. Ndio. Hey, maliza. Hey. Kwa hivyo kumbe kuna malaika ambao wamewekwa wapi?
Vifungoni
Vivungoni kwa ajili ya hukumu.
ya hukumu.
Hawa hawawezi kuhubiriwa.
Hawezi.
Majini, shetani hawezi ukamhubiria. Labda aingie kwa dini yake inaitwa Islam, lakini si ya Mungu. Islam inaitwa dini ya shetani. Kuja pinga. Na wewe mwenyewe umetoa ile hadithi ile na ukakubali shetani ni Muislamu, lakini ukajificha ukasema hapana, ni mtu mbaya. Sasa kuja utuambie kama jini ni mtu mbaya, huyu aliyesilimishwa na shetani, huyu alisilimishwa na Muhammadi, huyu alikuwa anaitwa Ngere ama alikuwa anaitwa Kasim kama wewe? Ukipanda ukuje useme hivyo. Yaani Uislamu ni matatizo sana bwana. Usifikirie kama tungekuwa tunapata hata Uislamu ni dini ya Mungu. Unafikiria hivi vitabu tungesoma tubaki kuwa Wakristo? Lakini maadamu tunasoma vitabu vya Uislamu, maadamu tunaendelea kuona maneno ya ushetani kabisa.
Mimi ningefunga ile kilemba kubwa inatoshana hivi.
Yaani mimi mwalimu wangu, ikawa Uislamu ni dini ya Mungu, ningekuwa nimeingia na nikafunga ndevu kabisa.
Naam. Ndevu ikafika hapo.
Ikafika hapa alafu nikachukua jina Osama bin wa Madeni.
Hatari sana.
Sasa sikia Kasim, Wakristo sasa wakipatana na Waislamu. Hebu kwanza nichukulie Bulughul Maram ukurasa wa 43 hadithi ya 34.
Bulughul Marami.
Muislamu akiamka asubuhi asubuhi tu lazima amtoe shetani. Hebu